Hujambo na karibu YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, taasisi za elimu katika conference ya NETC zimepongezwa kwa kufanya mageuzi ya kuwa na kamati za bodi zinazoshauri uendeshwaji wa taasisi hizo. Makanisa ya Waadventista wa Sabato yamehimizwa kuwahudumia kiroho wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo kwa kupeleka wainjilisti watakaoendesha vipindi vya dini. Na leo katika makala fupi juma hili tutaangazia jinsi redio ya AWR Tanzania ilivyoongoa waumini 17 waliokuwa wakiabudu siku ya Jumapili.
Kwa hiyo habari za Sabato hizi nikazifuatilia kwa kina katika maandiko. Yule mhubiri anapohubiri, basi na mimi ninakuwa kwamba ninakuwa na maandishi na daftari ninaandika, baadaye nafuatilia katika Biblia.
Na sasa nikupitishe katika habari nilizokuandalia juma hili. Taasisi za elimu katika conference ya NETC zimepongezwa kwa kufanya mageuzi ya kuwa na kamati za bodi zinazoshauri uendeshwaji wa taasisi hizo. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Mchungaji Geoffrey Mbwana, alipoendesha semina ya viongozi wa bodi za taasisi za elimu na vituo vya afya katika conference hiyo iliyofanyika tarehe 30 April na Mei 1, 2024.
Kuhusu shule za sekondari hapa Afrika, ninyi ndio wa kwanza kunialika. Kwa hivyo ni mara yangu ya kwanza kuendesha board training kwa kiwango hiki. Nimefanya kwenye kiwango cha university na colleges na vingine huko kama ADRA, lakini kwa sekondari ni kwanza, na ninawapongeza. You are pioneering a cause. Cha pili kilicho nigusa sana ni visit niliyoifanya hapa na nikakuta mageuzi mlioyafanya. Ilikuwa mageuzi, tendo mliofanya la kimageuzi la kuchagua walei. Tunatumia neno walei, si zuri sana, lakini wamelipokea wataalam walete uzoefu wao kuwa wenye viti wa board. Zamani kanisa lilipoanza waliamini mchungaji tu, mwingine hakuna. Kuendesha shule headmaster mchungaji, treasurer mchungaji, hakusomea pesa, hakusomea kabisa, mchungaji, lakini mwaminifu. Mambo yakaenda mrama ile mbaya. Mama White akaonyeshwa na akatoa usemi, let professional things be left in the hands of professionals. Kwa sababu hata ndani ya kanisa tuna professionals. Sasa wewe kwa sababu ni mchungaji tu unaendesha health services, tuliendesha tukakwamisha hivi vitu, shule zikasuasua. Let them be in the hands of Christians who are professionals. Na tangu kanisa lilipoanza kukumbatia hivyo, tumesalamika na tunaboreka. Mafundisho haya yamekuwa magumu kidogo kwa sababu tumekuwa possessive. ADRA, ukikuta ADRA ni wenye viti wa maconference, hakuna aliyesomea development, lakini ndio board. Utategemea nini? Health services, ukiangalia hata kama tumeingiza professional mmoja wawili, kura ikipigwa wengi ni wasio professional. Mnakwenda wapi? Kwa hivyo kuna makosa tunakiri tunayafanya, hatukiri chini ya meza, tunakiri hadharani, tena mbele za Mungu tusamehe. Tulikwenda tunavyoona kuliko kwenda ulivyo tushauri.
Mchungaji Mbwana amesema hatua za kurudisha umiliki wa taasisi za elimu kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato itasaidia shule hizo kujiendesha vizuri.
Mmetuma ujumbe mkubwa sana kwa kanisa ya kwamba hizi shule ni za kanisa, sio za conference. Zamani walizifahamu kama shule ya hii ni ya conference. Kama shule ya conference usiingize vidole. Na kweli sisi tuliosimamia tulikataza wasiingize vidole. Hii shule ya conference. Ninyi kuwaleta walei wawe, mmewaambia constituency yenu Ya kwamba hii shule ni ya kanisa, na ndivyo ilivyo. Conference tuliteka tu nyara shule za kanisa, sasa mnazirejesha kwa wenye shule. Naamini mtaona vitu ambavyo hamkuwahi kuona, mtaona mengine tutayazungumza hapa. Kwa hivyo hilo nilipolisikia, lilinichangamsha, nikasema huu ndio wakati ili nifanye hili. Kuja kwangu pia kuna kusudi hili.
Makanisa ya Waadventista wa Sabato yamehimizwa kuwahudumia kiroho wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo kwa kupeleka wainjilisti watakaoendesha vipindi vya dini. Wito huo umetolewa na mwinjilisti na mhazini msaidizi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Elder Joseph Singo, baada ya ubatizo wa watu 7 kufuatia juma la maombi aliloendesha katika shule ya sekondari Same mkoani Kilimanjaro.
Na kupitia vyama vyao, vyama vya ASA, lakini ile PCM, Public Campus Ministries, huwa tunakwenda kuwahudumia na kuwapatia huduma zote stahiki za kiroho, ikiwepo majuma ya maombi na uamsho yanayofanyika. Kwa hivyo nawatia moyo makanisa mengine ambao wana shule jirani ambapo Waadventista wako mle, ni vizuri kama inawezekana, kama mwongozo wa kanisa ulivyo, tutafute walezi wa kuwafundisha na walimu kwa ajili ya kuwasaidia kuwapitisha katika mambo ya kiroho na kuwakumbusha wajibu wao kama washiriki wa kanisa, kwa sababu hivyo ndivyo inavyotupasa katika malezi ya wanafunzi.
Swala la mimi kubatizwa imetokana na mafunzo ambao mchungaji alikuwa anakuja shuleni, tunapewa mafunzo jinsi ya kumrudia Yesu kwa mara ya pili katika ubatizo. Kwa hiyo ndo njia ambayo mimi nimeamua mpaka leo imenishawishi kwamba naweza nikarudia nikaja kwa Yesu kwa mara ya pili, ambapo naweza nikawa mpya na nikaanza maisha mapya katika Yesu.
Au imani hii mimi niliipata kwenye makanisa ya Wasabato, wahubiri mbalimbali wanaopita wakiwa wanaletea vijuzuu na vitabu mbalimbali pale nilipokuwa nimerudi nyuma.
Mwalimu, wajibu wangu kwa wanafunzi ambao si wa Sabato moja ni kutoa mafundisho na hata kuwaombea na pia kuwapa mbinu mbalimbali, hasa kusambaza vitabu na kuandaa masomo mbalimbali ikiwemo juma la maombi na kualika watu wengine kuja kuwahudumia, kutoa mafundisho tukishirikiana na uongozi wa kanisa. Na nipende kwa hasa walimu wenzangu ambao pia ni walezi katika shule mbalimbali huko, watafute mbinu mbadala na mbinu sahihi ya kualika wanafunzi wahudhurie katika vipindi mbalimbali ili kueneza utume.
Wazazi na walezi wametakiwa kuwaelekeza watoto wao wangali wadogo namna ya utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti ili kutengeneza kizazi kitakachofahamu umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Wito huo umetolewa na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu lililopo Same mkoani Kilimanjaro baada ya kukutanisha watoto wote wa kanisa hilo kwa ajili ya kupanda miti katika maeneo ya kanisa.
Tumekuwa na zoezi la upandaji wa miti katika kanisa letu, na zoezi hili limefanywa na vijana wa kanisa, vijana wadogo wa kati ya miaka 15 na kushuka chini, na limezinduliwa leo rasmi na mzee wa kanisa pamoja na mzee Makondo, Gideon Makondo, ambaye ni mstaafu akiwa mkaguzi wa conference yetu. Kwa nini tumefanya zoezi hili kwa watoto badala ya watu wazima? Sisi watu wazima yawezekana ndio tuliokata miti hii ambayo sasa haipo. Sisi watu wazima baada ya muda mfupi hatupo tena, lakini watoto wapo muda mrefu, na watoto wao hawajachangia labda katika uharibifu wa mazingira kiasi kinachoonekana. Kwa hiyo tunapowaanzisha watoto wawe ndio chachu ya upandaji miti na kuirudisha Same kuwa Same ya kijani, tunaamini kama tumefanya jambo la kurithisha, kwa sababu watakuwa na jambo la kusema kwamba miaka 10 iliyopita hapa mahali palikuwa namna hii, lakini miti hii tulipanda sisi, na watawarithisha wadogo zao, na kizazi hiki kitakuwa ni kizazi kirefu zaidi kuliko sisi Tukawa ndio chachu ya upandaji miti.
Gideon Makondo ni mkaguzi mstaafu katika Konferensi ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, amesema kuna haja ya kuweka nguvu katika upandaji wa miti ili kuepukana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu huu aliweka miti na alikuwa na sababu zake za kutosha. Hasara tunazopata kukata miti ni kwamba kwanza ardhi inakuwa imekauka, maana hakuna kivuli. Na pili, tunaleteleza kutokupata mvua kwa wakati kwa sababu ya ukame. Na tatu, tunafanya maji yaende chini zaidi kiasi kwamba hata visima vingine vinakauka kwa sababu ya kukata miti. Lakini hata kanisa la Sangu limeona kwamba kuna hitaji, pamoja na kwamba kuna miti ya asili hapa ambayo nawashukuru kwamba hawakuweza kuikata, waliiacha na endelea vizuri, lakini wameona ni muhimu kupanda miti inawasaidia hata katika mikutano yao pia, kwamba watakuwa na kivuli cha kutosha na hata mandhari itapendeza, kwa sababu Mungu aliona kwamba miti ni sehemu ya maisha yetu.
Wakizungumza kwa niaba ya watoto walioshiriki katika tukio hilo la kupanda miti, Elia Geoffrey na Athalia Amos wamesema zoezi hilo litakuwa endelevu, huku wakiahidi utunzaji wa mazingira itakuwa ni desturi yao.
Kwa majina naitwa Athalia Amos. Hapa tupo kanisani kwa ajili ya upandaji wa miti na walimu wetu wametusaidia katika zoezi hili la kupanda miti katika maeneo yetu ya kanisani. Faida za miti hutusaidia kupata vivuli, vilevile kusaidia kupata matunda na hutusaidia kupata hewa nzuri. Tunashukuru walimu wetu kwa kutusaidia katika zoezi hili.
Naitwa Lea Jeffrey, nimekuja leo kanisani kupanda miti. Hili zoezi tutalifanya, tumelianza tukiwa wadogo, kwa hiyo tutaendelea kulifanya hadi tukiwa wakubwa. Tukifanya kazi za kutunza mazingira, tutatunza mazingira baadaye. Hivyo naambia watoto wenzangu wasiwe legevu, wawe wanafanya kazi za kutunza mazingira.
Kanisa la Sangu limeweka utaratibu wa kupanda miti katika maeneo ya kanisa kwa kuwashirikisha watoto, huku wakiweka kuwa wasimamizi wa miti hiyo hadi itakapokuwa.
Ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana, shule za Kiadventista zimeshauriwa kufundisha masomo ya ziada ya ujasiriamali na stadi za maisha. Wito huo umetolewa na wazazi na walezi waliohudhuria kwenye maonyesho ya kitaaluma katika shule ya msingi ya Same Hill inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, ambapo wanafunzi walionyesha mafunzo ya ziada waliojifunza ikiwemo utengenezaji wa sabuni na upigaji wa piano.
Mimi naitwa Asheri Nahato, ni mzazi wa mwanafunzi anayesoma hapa Same Hill, anaitwa Zablon Asheri Nahato. Nimefika siku ya leo kuja kumuona mtoto hapa shuleni, na bahati nzuri katika shule hii kumekuwa na programu nzuri ambazo zimefanyika hapa. Miongoni mwa programu hizo ni wanafunzi wameonyesha mambo ambayo wanajifunza nje ya taaluma, kwa maana ya elimu ya kawaida. Tumeona watoto wakifanya programu nzuri ya muziki, wamejifunza muziki na ni jambo zuri. Katika muziki huwa una namna zake, lakini tumeona watoto wametuonyesha kwa ufanisi mkubwa jinsi ambavyo muziki wanavyojifunza wakiwa wadogo. Lakini jambo jingine ambalo tumeliona ni namna nzuri ya kutengeneza sabuni. Tumeona kuna sabuni nzuri za maji na ziko katika ubora mzuri, na vijana hawa au wanafunzi wameonyesha taratibu au namna nzuri za kutengeneza sabuni hizo mpaka zimekuwa kwenye ubora ambao unatumika katika kiwango ambacho ni kinatumika katika sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa hili mimi kama mzazi nimevutiwa sana na shule hii. Labda wito wangu nitoe kwa wazazi wengine wote kwamba ni jambo jema kuleta watoto pamoja na kupata elimu ya kawaida ya masomo darasani, kuna elimu ya kiroho, kwa sababu shule hii inaongozwa kwa misingi ya imani.
Kwa majina naitwa Esther Rabieti, ni mzazi wa Sifaeli Ali Gayo, nimetokea Makanya. Tumekuja katika programu nzuri hii ambayo ni siku ya wazazi kwa ajili ya kuona watoto wetu kitu wanachopatiwa huku shuleni.
Hakika tumeweza kufurahia sana kwa sababu tumeona ni programu nyingi zimetolewa kuanzia KG mpaka darasa la 7. Hakika ni vitu vizuri sana ambavyo tumeviona. Tumeweza kuona pia kwa ajili kwa wana music, ambapo pia mtoto mdogo anaonyesha talanta ambayo tayari amekwisha kuipatiwa, ambapo ina maana akiweza kuendelea nayo kwa namna alivyofundishwa anaweza kuwa ni kiongozi mkubwa kutokana na yale aliyopatiwa. Lakini sio hilo tu, tumekuja pia kuona utengenezaji pia wa sabuni. Ina maana pia ni watoto ambao tayari wanakuzwa kwa njia ya ujasiriamali, ambapo ina maana kwamba akisharudi nyumbani akisubiri kupangwa kwenda kwenye elimu za hadhi ya juu au za viwango vya juu, lakini kabla pia hajaenda kule, wakati anasubiria hata ni matokeo, anaweza kuwa mjasiriamali kutokana na vitu ambavyo tayari amekwisha kuvipatiwa shuleni.
Hata hivyo, wazazi na walezi wamesema shule hiyo imeonyesha mabadiliko makubwa katika kuwazoezesha watoto kukuza vipaji na karama walizonazo, huku wakisema hatua hiyo italeta matokeo chanya kwa watoto hao pale watakapokuwa watu wazima.
Kazi za ufundi kwa sasa ni za muhimu, kwa sababu ajira kwa sasa kwa nchi yetu inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kama watoto watajengewa uzoefu wa masomo yale ambayo wanaweza wakajifunza vitu vya practical ambavyo wanaweza wakaingiza kwenye akili zao, na hasa wakaweza wanapomaliza wakaendelea kujitegemea pasipo kutegemea ajira, ni jambo la muhimu sana, na hiyo tunaitegemea sana kwa sababu nyakati hizi, nyakati ambazo kwa kweli ajira ni chache mno, wakibahatika kwa ajira ni bahati.
Mimi ni Mwalimu Nicholas Msese, ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Same Hill Pre and Primary School. Siku ya leo tumekuwa na siku ya pekee sana katika shule yetu. Tumekuwa na siku ambayo ni ya kutembelea watoto, lakini pia imekuwa siku ya kuonesha mambo mbalimbali yanayofanyika hapa shuleni. Mbali na taaluma, lakini pia tumekuwa na maonesho ya bidhaa ambazo tumefanya kama ujasiriamali, hasa utengenezaji wa sabuni ambao tumeanza hapa shuleni. Tumeona kwamba tuwe na mradi huu ambao watoto wanajifunza pamoja na watumishi, ili wanafunzi hawa wanapokuwa wanaenda nyumbani wana kitu cha kufanya na wazazi wao, hasa kwa ajili ya kuonesha kwamba kuna ushindani katika masuala mazima ya taaluma kwa vitendo. Kwa hivyo sisi kama Same Hill tumedhamiria kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajihusisha na kazi za mikono ili kuweza kujipatia kipato wanapokuwa nyumbani, lakini pia kuwasaidia wazazi kujua kwamba watoto wetu pia wanaweza kwa ajili ya kusaidia jamii inayowazunguka, lakini pia pale nyumbani kwao.
Kwa majina naitwa Faridi Kibacha kutoka shule ya Same Hill. Naenda kuelezea namna ya kutengeneza sabuni. Vifaa vinavyotumika ni Siles, sulfonic acid, formalin, chumvi ya mawe, rangi na perfume. Unaanza kwa kuweka Siles, unakoroga vizuri, unaweka sulfonic acid, unakoroga vizuri. Baada ya hapo unaweka chumvi ya mawe, unakoroga. Baada ya hapo unaweka glycerin, unakoroga vizuri. Baada ya hapo unaweka soda ash, unakoroga. Baada ya hapo unaweka alkatu. Alkatu utaikorogea pembeni na kwa haraka ili isiweke mabuja. Alafu unaimimina hapo hapo kwenye, unaimimina kwenye sabuni. Alafu unakoroga nayo mpaka vikae sawa. Baada ya hapo utaweka formalin, utakoroga, utaweka rangi pamoja na perfume, alafu utakoroga. Alafu itakuwa kama na povu juu, unatakiwa ifunike ili lile povu lishuke, ndipo uipaki kama unaipaki, ili usije ukapaki na mapovu.
Na sasa tuangazie makala fupi. Leo tena tunakuletea makala fupi iliyoandaliwa na Joseph Emmanuel ikionyesha jinsi redio ya AWR Tanzania inavyofanya kazi ya kiutume na kubadili kanisa la waumini 17 waliokuwa wakiabudu siku ya Jumapili na kuabudu siku takatifu ya Sabato.
Ni katika kijiji cha Kiwanda, tarafa ya Amani, wilayani Muheza, mkoani Tanga. Nakutana na William Hasani aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Kilokole lililofahamika kama kanisa la wanafunzi wa Yesu Kristo. Alifahamu ukweli wa amri 10 za Mungu, hasa kuitunza siku ya Sabato kupitia redio ya AWR Tanzania na kuamua yeye na waumini wenzake 17 kubatizwa. Na huu ni utume wetu. Mimi ni Joseph Emmanuel. William Hasani ni mzaliwa kijiji cha Kiwanda. Alizaliwa katika familia ya Mzee Hasani ambaye awali alikuwa na imani ya Uislamu. Baada ya muda kupita, aliamua kubadili imani yake na kuwa muumini na mwabudu katika kanisa la Jumapili.
Asili ya dini ya mzee ilikuwa ni Uislamu, lakini ndio maana hata katika jina unaona kidogo kunakuwa na mwingiliano, ni William Hassan, na maana mzee aliyenizaa mimi alikuwa upande wa dini ya Kiislamu, lakini sisi watoto tulimkuta mzee ameacha dini ya Kiislamu ameingia dhehebu la Kikristo.
Mnamo mwaka 1985 ndipo ulikuwa mwanzo wa William kupokea imani ya kanisa la wanafunzi wa Kristo.
Alitokea bwana mmoja kutoka mkoa wa Kilimanjaro, alikuja kuleta habari za wokovu. Kwa hiyo alipokuja tukapokea habari zile, mimi binafsi nikapokea habari hiyo. Kwa hiyo yule bwana alikuwa mmoja na mimi tukawa watu wawili, tukawa tunaendelea kufanya ushuhuda nyumba kwa nyumba. Hatimaye watu walikuja kuamini kama watano, basi tukaomba chumba katika shule ya msingi Kiwanda, tukaanza huduma pale. Lakini mwisho wa yote watu kadri walivyoongezeka, tukafukuzwa mahali pale, tukajenga eneo letu huko huko Kiwanda Mission. Lakini mwisho wa yote tukaondoka pale kwenye jengo la Kiwanda Mission, tukawa tunafanya ibada za nyumba kwa nyumba kutokana na branchi ya kanisa hili, taratibu waliotuletea kwamba ibada zifanyike nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tukawa na ibada za kutangatanga, leo tuko huku, Jumapili tuko huku. Lakini huo ilikuwa ni mwaka 85.
Safari yake ya imani iliendelea hadi kukabidhiwa kuwa msimamizi na mchungaji wa kanisa hilo.
Hapo katikati tulipata maamuzi sasa kanisa ile branch ikabadili utaratibu wa zile ibada za nyumba kwa nyumba, wakasema tafuteni sasa eneo mjenge. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mimi eneo langu ni kubwa, nikatoa kiwanja tukajenga mwaka 89, tukajenga sehemu ya kuabudia, ndio jengo hili hapa ambalo mnaliona.
Mwaka 2018 huko Mwanza kulifanyika mahubiri ya Ufunuo Matumaini, ambapo mahubiri haya ya satellite kupitia vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania yaliendeshwa na mchungaji Mark Finley. Ndipo mchungaji huyu William Hasani alifungua redio yake na kusikia sauti ya matumaini kupitia AWR Tanzania.
Tukaja tukasikia habari za Morning Star ambayo sasa hivi inajulikana kwa jina la AWR. Kwa hiyo kuna kitu kipya kizuri ambacho nilikuwa mimi sikifahamu, lakini Bwana alikuwa na makusudi nikifahamu. Kwa hiyo nilikuja kusikiliza mkutano wa Injili pale Mwanza. Mhubiri mkubwa pale alikuwa ni mzungu mmoja anaitwa Mark Finley, ambao mhubiri yule alipohubiri akagusa sana habari za Sabato.
Now you can get a blessing whatever day you worship on.
Ni kweli kwamba unapata baraka siku yoyote unapoabudu,
But you only get the Sabbath blessing
lakini unapata baraka ya Sabato
if you worship on the seventh day Sabbath.
pale tu unapoabudu siku ya saba ya Sabato.
And if
Kwa hiyo habari za Sabato hizi nikazifuatilia kwa kina katika maandiko. Yule mhubiri anapohubiri, basi na mimi ninakuwa kwamba ninakuwa na maandishi na daftari ninaandika, baadaye nafuatilia katika Biblia.
Inasema ya kwamba hiyo Mungu aliibariki siku hiyo ya saba.
God blessed the seventh day. The Bible says also that God sanctified the seventh day.
Biblia pia inasema ya kwamba Mungu aliitakasa.
Ujumbe huu makini wa utunzaji wa siku takatifu ya Bwana, siku ya Sabato, hakubaki nao bali aliufikisha kwa waumini wake na kuanza kulichunguza neno kama Waberoya, wale walio waungwana ambao habari zao ziliandikwa katika Matendo 17 Aya ya 11.
Kwa sababu nilikuwa kiongozi wakati huo, basi mambo yale nilikuja kuyaona kwamba yana ukweli kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo napofika siku ya ibada, siku ya Jumapili, nilijaribu kuwakalisha washiriki na kuwashirikisha habari ya mahubiri yale. Kwa hiyo ikafika mahali nao Mungu akawajalia wakapata kuwa na uelewa. Wakasema kwamba sasa kama Mungu aliagiza moja amri zake, tunapata ushahidi katika amri 10. Amri ya 4, Mungu anatuma watu wafanye kazi siku 6 na siku ya 7 ni pumziko takatifu. Hii siku ya kwanza sisi tunaifanya fanyaje na inatoka wapi?
Baadaye tukakaa tukajifunza kuhusu Sabato. Baadaye sasa tukaamua kugeuka kutoka Jumapili kwenda siku ya saba ya juma.
Najua watu wa Beroya wakati mitume wanapeleka Injili, walipoambiwa habari za wokovu, waliwaomba mitume wakae chini kwa pamoja waone kama hii habari ndivyo ilivyo au ni longolongo. Kwa hiyo walikaa pamoja na mitume wakafunua maandiko, wakaona Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote katika ulimwengu, anayemwamini apate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo watu wa Beroya mpaka leo Biblia inawaita watu waungwana, kwa sababu walitamani kuona yaliyoandikwa, si maneno juu juu. Kwa hiyo na sisi tulitumia program ya process ya hawa watu wa Beroya. Tulikaa chini tuone kwamba hiki kilichozungumzwa ndicho. Kwa hiyo tukafika mahali tukafunua maandiko, tulivyokuja kuona kwamba Sabato ni sahihi, imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuwasaidia watu wamjue Mungu, tukakubaliana na hilo jambo. Tukajaribu kufuatilia maandiko matakatifu, tukaona kwamba si kitu sahihi sana. Basi ili twende katika mapenzi ya Mungu, turudi siku agizwa, siku stahiki, siku takatifu iliyotakaswa na Bwana kwa ajili ya watumishi wake kumtukuza na kupumzika.
Tukasoma maandiko, kwa mfano ile Kutoka 20, kwa kweli ndio iliyotuanza kutufungua hata masikio, maana alikuwa tunashika Biblia tunasoma, lakini habari za Sabato alikuwa hatuzielewi vizuri.
Uamuzi wa kuifuata ile kweli uliazimiwa na kanisa lote lililo na washiriki 17.
Baada ya kupokea utaratibu huu, kufunua maandiko, kuona kwamba Sabato ni sahihi na ndio agizwa na Bwana, sikufanya haraka. Niliwasiliana na askofu wa kanisa hilo, nikamwambia tunakuhitaji uje kwa sababu kuna kitu tunataka tukitengeneze. Tumesikia habari za mkutano unaohubiriwa pale Mwanza. Kwa hiyo mkutano huu unazungumza mambo mazuri kwamba Mungu aliagiza siku ya 7 iwe ndio siku ya kutano la watakatifu na ni siku ya pumziko. Sasa hili wewe unalizungumzaje? Sabato ni kweli si kweli? Askofu akasema Sabato ipo ni kweli. Nikamwambia sasa kama ni kweli, tunakuomba basi uje huku tulihitimishe na kanisa ili tuanze utaratibu huu ambao unatokana na Biblia takatifu. Askofu hakuwa wapinzani, akaniweka muda, nitakuja mwezi ujao. Mwezi ujao haji, akaahirisha karibu ya miezi 3.
Lakini baadaye tulivyoangalia maandiko ndio tukaikuta Sabato jinsi inavyozungumza.
Sasa sisi tukajiuliza jambo moja, kama Mungu alishaonyesha neema hii, sisi bado tunamng'ang'ania mtu aje? Wokovu ni wa Mungu na kanisa ni la Mungu. Mimi kama kiongozi nikaona kwamba Yesu akija watu hawa hawajabatizwa bado tunamsubiri mwanadamu aje. Hukumu hii itakuwa ni ya nani? Itakuwa ni ya mimi mchungaji. Nikawashauri tu washiriki kwamba kwa kuwa askofu ameshindwa hata kutuma mwakilishi kuja kuzungumza jambo hili kwamba inakubalika au haikubaliki, tukaona kwa basi tusimfanye mwanadamu kama ndiye Mungu, tumfanye Mungu kama Mungu awe Mungu kufuata maagizo yake. Maana hata mitume ilifika mahali walipigwa na wakaburuzwa, wakaambiwa tusimisikie tena mkizungumza habari hizi, mnyamaze. Wakasema kwamba ni vema kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Kwa hiyo sisi tukaona ni vema kumtii Mungu aliyetuonyesha neema hii.
Ndio tukaamua wote kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, na tukaamua kubatizwa kwa pamoja.
Baada ya kuchukua maamuzi ya kubatizwa, nikamhabarisha askofu kwamba tumekuhitaji muda mrefu, lakini askofu umepiga kalenda tu hutokei. Kwa hiyo nataka kuarifu tu kwamba tumeshachukua maamuzi stahiki kama Biblia inavyozungumza. Hivi ninavyokuambia, kanisa sio la siku ya kwanza tena ya juma, bali limehamia upande wa pili ambao unazungumzia Sabato takatifu iliyoamriwa na Bwana.
Utofauti ulikuwepo kwa sababu siku ya Jumapili sisi tukimaliza ibada, mtu anaweza akachukua jembe akaenda shamba, anafanya mambo kama kawaida tu, sio kama sasa hivi tulivyo. Maana siku hii kwa Jumapili sisi yani mambo mengi alikuwa hatuyafahamu, lakini baadaye baada ya kuigeukia Sabato ndo tukajua kwamba kumbe siku ya saba hutaki kufanya kazi yoyote, kwenda shamba wala kufanya ni kazi aina yoyote ambayo Mungu haimpendezi.
Na sasa familia ya William Hasani na washiriki wenzake 17 ni waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kundi la Kiwanda linalosimamiwa na kanisa la Kwemuhosi mtaa wa Muheza.
Tukawaalika sasa watumishi wa Bwana waje kanisa la Mungu Adventista wa Sabato pale Kwemhosi, na walipokuja huku wakatusaidia mambo mengi sana, hata sisi ambao hatukuyafahamu, wakatujenga kwa kiasi kikubwa. Na kitu kilichofuatilia ni ubatizo. Tulikubali ubatizo kwa wote, tukabatizwa takribani watu 17. Kwa hiyo hapo ndio tuliachana na mpango wa siku ya kwanza ya juma, tukaendelea na utaratibu wa siku ya saba ya juma ambayo kwa ushahidi tunaipata ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo walipokea kwa simanzi kubwa sana, na walijaribu kuja chipu kama tatu, lakini sisi hatukuondoka tena kwenye habari ya Sabato. Tukawaambia sisi katika ukweli huu tuliouona hawezi mtu kutuondoa katika Biblia, bali tunasimama katika Biblia, maana ndio msingi mkuu wa Mungu. Kwa hiyo ikafika mahali sasa Waadventista walipokuoja kuona jengo ambalo tunaabudia wakahoji, hapa imekuwaje? Kaambia hapa mimi niliazima tulipokuwa siku ya kwanza ya juma. Akasema kwa utaratibu wa taasisi unatakiwa taasisi iwe na sehemu yake ya kujitegemea. Kwa hiyo kanisa mama wakaniomba kama uwezekano upo tupate kiwanja rasmi ambacho hiyo ni sehemu ambayo haina maingiliano na familia. Kwa hiyo eneo langu ni kubwa, nikatoa eneo tukajenga kanisa.
Kanisa lililokuwa likisali siku ya Jumapili limebadili mtazamo na kuifuata Sabato ya kweli, na sasa wanaabudu siku ya saba. Na sasa William Hasani ni mzee wa kanisa akiendelea kumtumikia Mungu. Kupitia ziara ya mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi, alipozuru katika kijiji hicho na kukutana na waumini hao, ameeleza kazi kubwa ya utume inavyofanywa na vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Tutumie redio yetu ya AWR, lakini pia tutumie mikutano inayokuja ya satellite ili kuweza kuwaalika wengi waokolewe, wampokee Yesu. Ninasema Bwana alibariki sana eneo hili la Kiwanda, na ninaamini baada ya muda tutakuwa na kanisa kubwa hapa kwa utukufu wa kazi ya Bwana.
Licha ya kuwa na eneo la muda la kuabudia, waumini hawa wanatamani kuwa na mahali pazuri pa kukutana na Mungu, wakihitaji watakaoguswa kutoa sadaka zao kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa kanisa zuri la kuabudia.
Kanisa ambalo tulikuwa nalo awali lilikuwa limechoka sana, karibu kutuangukia, lakini tulipoungana na Adventista ndio tukafanya program nzuri ya kuweza kujenga jengo ambalo linahimili nyakati hizi mpaka wakati ujao. Kwa hiyo ni jengo hili ambalo mnaliona liko mbele yenu, tumejenga na viezekeo bado vinahitajika, lakini tunaamini kwa neema ya Bwana watu mshikamano upo, tutaendelea kufanya utaratibu huo na litakwisha. Hatimaye tutaondoa mabanzi hayo, tutapiga tofali kwa neema ya Bwana.
Mahitaji ya eneo hili ni kwa ajili ya kupata jengo la kudumu ili waweze kuwa na jengo imara la ibada. Maeneo haya ni maeneo ambayo mengi yao yana ibada za AMR. Ni huduma nzuri ambayo itawabariki kupata eneo na waendelee kumwabudu Mungu katika siku za Sabato huku wakihubiri.
Waumini hawa wanalo tumaini la kuja kwa Yesu mara ya pili, ambapo wanatafuta uso wa Mungu kupitia siku takatifu ya Sabato. Na hii inadhihirishwa kwa lile neno linalosema, kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja.
Makala hii inatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiro. Unaweza kutembelea akaunti zetu za Facebook, Instagram, YouTube. Vilevile unaweza kulike, kushare na kucomment. Pia unaweza kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la North East Tanzania Conference. Asanteni na tukutane juma lijalo.